Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa ngapi Sheikh? Mwezi wa 3. Kesho tarehe 4 mwezi huu wa 3 tunawaalika watu wote kushiriki dua itakayoanzia magharibi baada ya iftari hapa Buguruni Lozana, ambayo dua hii ni kumshtakia Mwenyezi Mungu tatizo la mashetani kwanza. Ni dua ya kuondosha hasadi kwanza. Ni dua ya kufukuza majini kwanza. Na dua hii itaandamana na kuswali salatul haja. Dua hii itakwenda mpaka saa 2:30 mpaka 3 kasoro baada ya iftari tu siku ya kesho Jumatano tarehe 4 ya mwezi wa 3 2026. Lakini tutapumzika hapo, panapo majaliwa tutaamka saa 7 ya usiku, tutafanya dua pia, ambayo dua hii ni kwa ajili ya kila yule ambaye ana kesi, kila yule ambaye ana kesi na kesi hii inamshinda na inampeleka pabaya, iwe ni kesi ya madai, iwe ni kesi ya kutuhumiwa. Kwa hiyo hata yule ambaye tayari ashaingizwa gerezani, basi atie nia yake huko aliko kuungana na sisi, afuatilie saa za Tanzania itakuwa ni saa ngapi. Lakini pia kwa yule ambaye amedhulumiwa, amedhulumiwa mali yake, amedhulumiwa uhai wake au uhai wa ndugu zake, amedhulumiwa mke wake, amedhulumiwa mume wake, dhulma ya aina yoyote, iwe ni dhulma ya madai, iwe ni dhulma ya kinguvu, iwe ni dhulma ya cheo, cheo chake kimenyang'anywa kwa dhulma, kazi yake imenyang'anywa, imetaifishwa kwa dhulma, amechongewa, ameonekana hana maana. Hii ni dua special kwa ajili ya mambo haya. Lakini ni dua kwa kila yule ambaye anamchumba, anamtaka na hajampata, na anampenda na hataki kumchezea, anataka kuolewa naye au anataka kumuoa. Lakini ni dua mahsus kwa wale ambao wameposa sehemu wamekataliwa. Lakini ni dua mahsus juu ya yule ambaye anatakiwa aolewe, tumuozeshe binti katika familia bora, lakini binti amechanganywa na mtu kamfanyia sihiri, anamng'ang'ania mvuta bange, hataki kwenye kheri, na sisi tunaona kheri ni hii. Kama wazazi tumesema, tumeshindwa. Ni wakati ndani ya Ramadhani, ndani ya usiku, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kilio na kumkabidhi Mwenyezi Mungu kesi hizi. Wallahi nina imani hakuna kesi inaweza ikamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anaweza. Hakuna kitu kinamshinda. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa. Hakuna kitu kinamghibu, hakuna kitu kitatokea sikijue yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dua hii ni dua ya yule ambaye siku nyingi hakupata pasipoti, hakupata sheria, hakupata kazi nje, miaka inakatika mpaka anawaza kurudi nchini na anashindwa na nauli hana. Hii ni dua, ni wakati huo. Lakini pia ni dua ya kuomba amani ya dunia, vita vitulie, nchi ziwe na amani, mwenye haki apate haki yake, Alafu amani itawale. Amani itawale, kwa sababu kuharibikiwa mataifa makubwa ya huko bila shaka na sisi, kwa sababu dunia ni hii, kuna vitu vitamisi, vitayumba. Lakini pia ni dua ya kuomba umri. Itakuwa ni dua ya kuomba umri mrefu wenye baraka na rehema. Lakini ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wagonjwa, watu wenye maradhi ya kawaida wapone na wenye maradhi ya hatari wapone. Walolala vitandani Mwenyezi Mungu awaamshe kwa uwezo wake. Lakini pia ni dua ya kumwomba Allah kufaulu mitihani, kufaulu masomo na kushika nafasi nzuri katika ulimwengu. Kubwa zaidi kumwomba Mungu atuondoshe changamoto zinazotushinda mpaka tukakufuru katika maisha. Kumwomba Allah atupe siha njema. Lakini ni dua ya kumwomba Allah yule ambaye hana mtoto basi ampe mtoto. Hawaij, hajatuna, Mahitajio yetu, haja zetu kwa kweli ni nyingi. Wala tajma kitabun hafidh, wala hatuwezi tukaziandika kwa daftari tukamaliza, na watu ni wengi katika ulimwengu. Kinachotakiwa inshallah, ulipoweka nia yako, alafu sisi ile nia tutasafiri nayo inshallah. Unaweza kupiga simu ukatueleza na majina yako, itakuwa ni aula. Unaweza kuhudhuria nasi tarehe ndio hiyo ya kesho tumekuambia. Inshallah kheri, tuendeleze kumuomba Mwenyezi Mungu. Muomba Mungu hachoki, tutamuomba Mungu kila saa. Addu'a huwa ibada, maombi ndio ibada, na Mwenyezi Mungu midamu anapenda kuombwa, tutamuomba mpaka tunaona huu ndio mwisho wetu wa kuomba. Lakini pia tusisahau kumuomba Allah hidayah, atuongoe sisi na waongoe wale ambao hajafikiwa na hidayah. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe huda, uongofu ndani ya Ramadhani. Tukitoka ndani ya Ramadhani, vile tulivyoacha maasi tuyaache moja kwa moja, tusirudi kwenye zinaa, tusirudi kwenye ulevi, tusirudi kwenye liwati, tusirudi kwenye usengenyi, tusirudi kwenye ushirikina, tusirudi katika utariku sala, kuacha sala, tusirudi katika madimbwi yote ya maasi. Tunamwomba Allah pia katika dua hii atupe uongofu after Ramadhani, shetani asitushinde sisi tumshinde shetani. Tutamwomba Mungu kwa kumwambia ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia nyoofu, na sio ile njia tunayoiona sisi iko sawa, la sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulowaneemesha ambao ni mitume, ni mashahidi, ni waja wema, ni wasema kweli, na Mwenyezi Mungu wa ulaika, na watu hao ndo watu waliofanikiwa vikubwa. Kwa hiyo tutamuomba Mwenyezi Mungu katika sampuli hizo. Kontakti zetu ziko hapa tukiwa Tanzania, ukiwa mkoani unaweza ukawahi inshallah, kwa sababu dua zitaanza usiku. Mwenyezi Mungu atubarikie Ramadhani iwe Ramadhani makbul. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.